Za nani za jikoni hamjapata?
Ndio maana alipokuwa ameenda wanamwambia wanauza 13,000 dozen.
Kwani mnanuaga shilingi ngapi?
Kuna zile nyingine anamwambia kaangalia sehemu nyingine ambapo anauza nusu, maana mahitaji anaambiwa kwa anauza dozen 13,000 kwa 12,000.
Nafikiri si ndio bei yao?
Kuna zile nyingine ambazo unakuta wanauza na mimi sehemu nyingine ambazo unakuta anauza zile ndogo 5,000.
Basi pole.
Nimemwambia angalia.
Napenda kupika eh? Eh? Hadi Liston anawashinda. Eh? Nyie mmekaa hapo hata kusogea jikoni unaogopa. Mm? Haya, utaona. Dada na Aneti. Haya, naitwa huko. Yaani mnanishangaza, mnaenda kufanya kazi za ndani lakini jiko mnaliogopa. Mm? Mnaliogopa na ukiambiwa pika hapo pilao tamu ya maana hujui. Alafu unasema nafanya kazi tena ya kulipwa mshahara. Mnaelewa eh? Nani? Tamari ndio anaitwa? Haya. Jamani, ukisema unaenda kufanya kazi ya nyumbani, maana yake lazima uwe na uwezo, ujenge uwezo wa kufanya hizo kazi vizuri. Hakuna ugumu wowote. Yaani unachokiona wadada wengi, yani anataka kazi kwa maneno, lakini inapokuja vitendo, vitendo vyake havionyeshi kama kweli anataka hiyo kazi. Kwa sababu kuna vitu unakuta vingi hujui kuvifanya vizuri na hujiboreshi. Unajua kutokujua kufanya vizuri haina shida, ila je, wewe una bidii gani ya kujiboresha? Si ndio? Yaani lazima, kwa sababu kujiboresha pia sio siku moja. Lazima kila siku uhakikishe najifunza kitu kipya, kila siku naongeza ujuzi, naongeza maarifa. Kwa sababu unapoajiriwa, maana yake watu wanatarajia uwe na uwezo kuwasaidia vizuri, usisaidie tu ile kikawaida. Yaani tunaondoka kwenye ile unamleta tu dada yani asaidie saidie tu vitu vya ziada. Hapana, sasa hivi tunataka wadada ambao ni ma managers. Nyie mmekaa hapa, Aneti wewe umekaa muda mrefu. Ushawahi kunikuta jikoni? Unanionaga, sinaweza kukaa hata muda wiki nzima sijaja huku nje. Kwa sababu niko kazini, niko na mimi na kazi zangu. Na hao ndio mabosi wengi wa sasa hivi. Usitarajie utaenda nyumbani kwa mtu, bosi wako huyo huyo aumize kichwa kutafuta hela. Anafanya biashara zake, anawaza biashara yake. Bado tena aje nyumbani aanze kuwaza jikoni, aanze kuwaza usafi wa nyumba. Sasa unakuwa unafanya nini? Umeelewa eh? Yaani mabosi wengi wa sasa hivi, wengi huku tunakokwenda, tunaondoka kwenye wale mabosi wa zamani kwamba yeye kila kitu naye anataka afanye. Hao sio mabosi wa leo. Mabosi wa sasa hivi tuko bize, tuna shughuli zetu, tunataka wadada ambao kweli wanajiweza. Sasa na wewe unataka kulipwa vizuri, si ndio? Kwani hapa kuna mtu hataki mshahara wa 500,000? Kuna mtu hataki? Si mnataka? Siri ni hiyo. Siri ya mshahara wa 500,000 ni yani ni wewe kujinoa kufanya kazi vizuri kwenye hizi kazi za ndani. Ukitoka kwenye kazi za ndani, mnavyoniona mimi hapo, ninajinoa kwenye kazi ninayofanya sasa hivi. Kwa sababu mimi sasa hivi sifanyi kazi ya ndani. Kwa hiyo najinoa ili ninaposimama kusema kuongea na wanawake, kwa sababu mimi kazi yangu nisingekuwa nahamasisha nyie mngekuwa hapa. Msingekuwa hapa. Kwa hiyo mimi kazi yangu sasa hivi ni kuhakikisha ninawaambia nini wanawake waweze kunielewa na waweze kujijenga. Si unaelewa? Hiyo ndo kazi yangu. Kwa hiyo lazima kila siku nipate vitu vipya nitakavyo, yani nitakavyokuwa naweza kuhamasisha wanawake wananyanyuka, wanakwenda kujipambania. Lakini na wale ambao washajipambania na wao waweze kuchagua maisha yao, maana pia bado tuna changamoto. Mwanamke akiwa na hela yake akiishi vizuri ni shida. Yaani bado tuna shida. Ukitoka kwenye umaskini nayo bado ni shida. Ukiishi vile unavyotaka nayo bado ni shida. Kwa hiyo nako niweze kuwasaidia wanawake kwamba umeshatengeneza hela yako, usikubali mtu akusumbue. Wewe panga maisha yako vile unavyotaka wewe. Mtu asikwambie, oh, hizo kucha umeweka ndefu sana. Zangu, kwani za kwako? Si za kwangu, si nimeweka kwa hela yangu. So kwa nini uje uniingilie? Hiyo nayo wanawake wanatakiwa kusaidiwa, kwa sababu unakuta wengine kweli wametengeneza hela lakini bado waoga. Mtu anaogopa kukaa kuishi vizuri, yani hela yake imfanyie kazi, anaogopa. Kwa nini? Kwa sababu jamii inayomzunguka wana kauli zao, sasa hivi wanawake wakipata hela wanakuwa viburi sana. Hayo ni maneno yanayowafanya wanawake wengi wenye hela wananyanyasika. Yaani bado ana uwezo lakini Kuna unyanyasaji mwingine tena, wanawake wakishapata hela. Wanawake wakiwa na hela wanakuwa na maviburi, sijui wanakuwa na hivi. Sasa hapo pia ni eneo langu kuambia wanawake hapana, hawa ni mila za kandamizi, wanataka bado kuwakandamiza wanawake. Yaani anataka pamoja na kwamba umeweza kujijenga, umeweza kujitoa kwenye umaskini, bado anataka aendelee kukushindilia pale pale. Kwa hiyo hilo ndio jukumu langu, kumtoa mwanamke kwenye umaskini, na akishatoka kwenye umaskini atoke kwenye ukandamizaji. Chagua maisha yako ndugu yangu, ishi vile unavyotaka. Ambaye anakuelewa atakuja ataungana na wewe, asiyekuelewa apite na mia, si unaelewa? Sasa huko ndio kazi nilionayo mimi. Sasa ndugu
Nguo yako inakuwakilisha vizuri leo madam.
nini? BU.
Yes.
BU kweli.
Yaani unachokiongea na ujumbe, yaani imejumbe kabisa.
BU na hii niliyovaa B, yani vinaenda sambamba. Ehe, kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio nachowaambia hapa sasa. Umekuja kwa Joyce Kiria kufanya kazi za kumsaidia nyumbani kwake. Fanya hizo kazi vizuri ili na mimi niweze kukulipa vizuri. Huwezi kuja unataka kufanya average tu, yani unadonoa donoa, unafanya vitu havifanyiki vizuri, alafu unataka ulipwe vizuri. Hicho kitu hakiwezekani. Ili hawa watu watulipe vizuri, umeona, lazima tuwafanyie majukumu yao vizuri. Sijui umeelewa eh? Nilikuwa nawapa mfano nikamwambia washaniona mimi nahangaika hangaika sana na shughuli za jikoni. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu tuna majukumu mengine ambayo yanatuhitaji. Na huku tungependa, yani ule ukandamizaji naozungumzia bado upo kwenye jamii zetu. Wanawake wamejijenga, wana uwezo wa kulipa wadada wazuri wakawasaidia kazi, bado wana wewe ni jeuri, hata kama una hela bado fanya hizo kazi za nyumbani. Ni kazi ya mwanamke. Sasa mimi hapo ndio ninapogombana nao, kwa sababu sio kweli, hakuna sehemu Biblia imeandika hizo ni kazi za mwanamke. Hizo ni kazi za wote. Tafuta hela yako, ukishapata amua kuchagua kukusaidia majukumu, sio dhambi. In fact, ni kitu kizuri kwa sababu mnagawana riski. Kusaidia majukumu na mimi nakusaidia hela, unaenda kutimiza ndoto zako, si ni kitu kizuri? Sasa mimi nina hela bado tena niendelee kupambana na shughuli zangu, wewe ungepata ajira saa ngapi? Ha? Lakini sasa pia ukija huku kwenye kazi, fanya kazi. Haiwezekani huko nyumbani kwa bosi wako chapati hujui kupika. Sasa umeenda kufanya nini? Eh? Ndazi. Kwa nini usijifunze? Wewe una kichwa, mbona umejifunza vitu vingi? Umejifunza kuongea, umejifunza kutembea. Kwa nini usijifunze kupika chapati? Kwa nini usijiongeze kwamba nikiwa kwenye hizi kazi siwezi kuruhusu bosi wangu akanunue kitafunio, siwezi kuruhusu bosi wangu ale chakula cha barabarani, natakiwa nipike chakula kitamu. Mabosi wengi wanakula barabarani sio wanapenda, kwa sababu wadada wao kupika hawajui. Ndio? Nini?
Kwa hapa madam, mpango kuchanga kwa biashara.
Hapana, bado. Wewe unataka kutupikia pilau nyeupe, wali. Eh? Bado bado. Mnafuatilia jamani? Hatutaki pilau jeusi, lakini pia hatutaki jeupe sana. Si ndio? Au Madam Tete unasemaje?
Bado kidogo.
Bado kidogo eh. Zungusha nani mwiko wako huko kwako huko, kuna vitunguu viko huko. Hicho ni kitunguu saumu kimesagwa. Umesaga kwa kutumia nini? Nini?
Tumeweka tu maji kidogo
Maji kidogo.
ili tuweze kusagika vizuri. Tumeweka tu maji kidogo ili tuweze kusagika vizuri.
Usirekodi hiyo. Ukikaa this side zinakuwa nyeusi. Kwa hiyo majani mmeshajua yanaitwaje? Mbona hata mjaandika sasa mtakumbukaje? Pale nimewauliza yanaitwaje mkaanza kujing'atang'ata. Unajua huyo dada akija akasema anawafundisha unatakiwa mlipe hela nyingi. Kwa hiyo mnavyoona hapa mnafundishwa bure, msichukulie ni ujuzi wa bure. Ni kitu cha thamani sana. Si mnaelewa? Kwa hiyo yani kitu usichukulie poa. Kama unaweza kuandika hata kwenye simu yako unaandika ili ukumbuke. Itakusaidia, ni kwa faida yako. Nini? Stari.